Tafuta marafiki ambao ukipiga simu
Mhm.
Mm.
hawatasema kwamba huyu naye ni msumbufu, ila watasema huyu ni mshikaji wangu, ana shida gani? Ukitafuta marafiki ambao wewe ukipiga simu wanaona kama like vile unazingua au unasumbua, bado hao sio marafiki.
Eh. Aha.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana kutafuta marafiki ambao hakikisha ukipiga simu yako wataiona ina umuhimu.
Yeah. Wenyewe hawakukosea kusema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli, lakini pia wakasema kuwa makini sana pale unapitia jambo alafu unamwambia yule unayeamini ni rafiki yako akakujibu sa utafanyaje, na sio sasa tutafanyaje.
Mhm. Na wakati huo ulikuwa umempigia hesabu kwamba huyo nikilifikisha kwake limeenda,
Yani atasema sasa tutafanyaje, lakini majibu yake sa utafanyaje, mi si kwamba maamuzi tena akayarudisha kwako, yeye hana cha kukusaidia.
hana msaada. Ndio maana tunaambiwa sana tuwe makini na wale marafiki tunawachagua.
Yeah. Mhm.
Zingatia marafiki.
Yes.
Kuna wengine wanakuwa ni wanakuongezea tu, yani ile tunasema wanakuongezea wingi, ingalikuwa hawana
Mm.
Mm.
faida. Kwa hiyo tujifunze kuchagua marafiki wa faida.
Hilo ni jambo kubwa sana ambalo mimi siku zote kwa sasa hivi katika umri huu nilofikia ndo kitu pekee ninachokizingatia.
Mhm.
Jamani, nachoka.
Of course.
Watu na umri zao.
Unajua, no, unajua nyinyi mnategemea kwamba umri ni mpaka mtu awe mzee.
Hapana.
Unajua kuna watu ndo wale tunasema wanakuwa miili lakini wenyewe wanaamini kwamba bado ni wadogo.
Mhm.
Lakini reality ukija ukicheki ni age though. Sasa lazima wewe mwenyewe kwanza pia ukubali.
Mm.
Si unanielewa?
Yeah.
Ukiendelea kukataa hivi vitu bwana vitakutesa. Ni sawa sawa juzi kuna jamaa wangu mmoja kama saa moja hivi tumechili. Akaniambia unajua sasa hivi nimegundua toka nimeanza kupunguza watu,
Mhm.
Mm.
nimegundua kama maisha yangu sasa hivi sina tena migogoro migogoro na watu.
Ala.
Akasema sasa hivi nimekubali kwamba age yangu imeenda, lazima nikubali kufanya mambo mengine yenye msingi zaidi kwenye
Yeah.
Mm.
maisha yangu.
Mhm.
Nikamwambia hicho ndo kitu. Unajua kuna watu wakawa wana tabia moja.
Mhm.
Labda kuna mtu mlikuwa washikaji afu baadaye ushikaji ukaja ukafa.
Mhm.
Listen, usikubali kurudi tena kuwa na urafiki na yule mtu tena wa close.
Na ni kweli. Kwa sababu
Usiku, yani kwa namna yoyote ile hatutakiwi tena.
ni kweli.
Mm.
Iwe mambo poa, imeisha.
Kwa sababu huwezi jua wakati labda mlikuwa ni marafiki, kuna namna alifanya, labda alikuwa ana lengo la kukupoteza, ukaona kwamba huyu si alishakuwa ni rafiki, wacha nimrudishe.
Yeah.
Huwezi jua amejipanga tena kwa namna gani.
Usikubali.
Yeah.
Yeah.
Kweli.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi huwaga nawaambia tu siku zote kwamba tulishakuwa washikaji.
mhm.
Ikatokea namna yoyote, iwe mimi ni mbaya, iwe wewe ni mbaya, iwe haikuwa mtu yote mbaya, iwe kwa maisio, iwe kwa nini.
Eh.
Either wewe ulitaka kuwa juu zaidi yangu isipokuwa mimi nikakukatalia, yani kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Tulishakuwa hivi.
Mhm.
Naomba ibaki hivi.
Kuwa hivyo.
Hivyo.
Haijalishi kwamba labda nilikusaidia, haijalishi kwamba ulinisaidia, lakini kwa sababu tulishindwana,
Mm. Yeah.
Mm.
ili tubaki kulinda kile kitu, ili next time isitokee tena issue nyingine kama hiyo, kwa sababu tutaonekana kama vile sasa mchezo wa kuigiza.
Mhm. Yeah. Ni kweli.